Mwanaume anayeweza kukaa chini na wewe akakufundisha, akakurekebisha, akakuelimisha, akakwambia hutakiwi kuishi hivi, unatakiwa kuishi hivi, mimi napenda hiki, sipendi hiki. Huyo mwanaume sio kwamba anataka kukucontrol wewe. Huyo mwanaume anakupenda sana wewe, ndio maana analinda uwepo wako kwenye maisha yake, ndio maana anakurekebisha, ndio maana anapoteza muda wake kukuelimisha, kwa sababu anakuhitaji. Kosa kubwa ambalo wanawake huwa tunafanya ni kuona hawa wanaume wanaotuelekeza hawatupendi. Mimi nakwambia ukweli, mwanaume anayekurekebisha anakupenda. Mwanaume anayekwambia mimi sipendi uwe hivi, sio kwamba anakucontrol, anakurekebisha. Mahali yeye anapoona hapendi, lazima akwambie mimi kwenye hiki sipendi, kwa sababu anataka urekebike ili muendane. Ana future na wewe, ana maono makubwa na wewe. Siku za usoni anatarajia kuona uwepo wako ukiendelea kuwepo kwenye maisha yake. Anaona kuna hatari siku moja ukashindwa kuwepo kwenye maisha yake kutokana na jinsi ulivyo, kutokana na tabia zako, kutokana na nyendo zako. Ndio maana anakushepu. Mwanaume yeyote anayepoteza muda wake kukaa chini akakushepu wewe, anakupenda kweli, kwa sababu wanawake wako wengi sana. Huyo mwanaume angelikuwa na uwezo wa kuamua kukuacha wewe akaenda kutafuta mwanamke mkamilifu, lakini amejua wazi huyu ana changamoto kwenye sehemu moja, mbili, tatu, na akakaa chini apoteze muda wake kukuelimisha, kukuelekeza, hutakiwi kuishi hivi, unatakiwa kuishi hivi. Huwa unauchukulieje huo muda mwanaume anaotumia kuzungumza na wewe? Huwa unaona anakucontrol? Ni sawa, pengine kweli ikawa anakucontrol kama akili yako inavyosema, na siku moja utakuja kujua kwamba huyo mwanaume alikuwa hakucontrol wewe, bali alikuwa anakutengeneza wewe kuwa mke wake kwa miaka mingi sana. Alikuwa anakupenda wewe, ndio maana alikuwa anakwambia ukweli. Mwanaume anayekupenda atakwambia ukweli pasipo kujali kwamba huo ukweli wewe unauchukulia vipi. Atakukosoa kwa nguvu, kwa kujiamini pale anapoona hapa pana changamoto. Atakwambia mimi sipendi hiki, napenda hiki, sio kwa sababu anakucontrol, anakutoa katika upande mbaya. Anaona kabisa huku mimi siwezi kukaa na mtu wa hivi, kwa hiyo jirekebishe uwe hivi. Na huwa anafanya yote hayo kwa sababu anakupenda. Kabla ya kusema huyu mwanaume ananicontrol, huyu mwanaume ananipangia mno, huyu mwanaume simuelewi, jitahidi kwanza kufuata nyendo zake, badilika uone, je, baada ya kubadilika nini kitatokea. Mara nyingi sana mwanaume asiyempenda mwanamke huwa hapotezi muda wa kukaa chini akamfundisha, akamuelimisha, akamrekebisha, akamuelekeza. Hakuna mwanaume anayeweza kupoteza muda wake hapo, kwa sababu ni muda mrefu mno ambao mtu anatakiwa kuutumia kwa ajili ya kukushape wewe uwe kama vile yeye anavyoona, sasa sisi tutafika mbali, mwanamke wangu akiwa hivi na mimi nikiwa hivi tutafika mbali. Hakuna mwanaume anayeweza kupoteza huo muda kwa kuwa anakutafutia wewe sababu. Mtu anayepiga sana kelele na wewe, mtu anayekwambia kwenye hiki na hiki unakosea, mtu anayekwambia kwenye hiki na hiki jirekebisha, anakupenda. Na kwa nini kwanza apate nguvu ya kutaja hiki na hiki kama hakipo kwenye maisha yenu? Una uhakika kwamba kweli hicho anachokitaja hakipo kwenye maisha yenu? Una uhakika kwamba kweli huna changamoto yoyote? Una uhakika kwamba kweli hakuna shida yoyote? Mimi nakwambia mwanamke, mimi ni mwanamke pia kama wewe. Najua ni nini ninachokizungumzia kwa sababu mimi nina aina ya mwanaume wa namna hiyo. Mwanaume anayependa sana kunielekeza. Mimi mume wangu anapenda sana kunielekeza kwamba mke wangu hiki na hiki hapana, jirekebishe kwenye hiki na hiki, twende hivi na hivi, tuishi hivi na hivi. Huwezi kuona upendo kwa mwanaume ambaye yeye yukogo kimya tu. Yuko kimya tu, hajawahi kukwambia hiki sipendi, hajawahi kukurekebisha, hajawahi kukulimiti. Yeye anakuachaga tu unaishiishi. Sasa maana ya wewe kuwa na mume ni kitu gani? Kwa sababu mimi nafikiri mume ndio mbeba maono wa familia. Kwa hiyo wote aliowabeba huwa anawacheki kama je, anaweza kufika nao salama. Pale anapoona mimi msaidizi wake wa maono yake niko na changamoto, anakaa chini ananielimisha, kwa sababu bado anatamani niendelee kuwepo katika safari yake. Kama ingelikuwa mwanaume anakutafutia wewe sababu, basi asingekuelekeza. Akuelekeze tena uwe mkamilifu ili uendelee kubaki hapo. Mtu anayekutafutia sababu si atanyamaza kimya?
Unapofanya vitu asivyovipenda atanyamaza kimya. Siku moja ndo anakuja kukulundikia, bwana, nimekuacha kwa sababu ya 1, 2, 3. Kila mtu ale maisha yake. Lakini huyo anakaa chini anapoteza muda wake. Muda wake anaupoteza, anakaa anaongea na wewe, anakaa anaongea na wewe. Na vile wanawake tuna changamoto ya usikivu. Hatusikiagi haraka. Wanaume wana struggle sana. Mwanaume yeyote anayekaa chini na wewe akawa anakuelekeza, sio kwamba anakuchukia, sio kwamba hakupendi. Mimi nikuwekee mfano mmoja tu. Kwenye maisha yangu nilishawahi kuwa kama wewe. Nikiona kama huyu mtu mbona simuelewi, kila mara anasema hiki, anasema hiki. Nikawa naona kama huyu mtu anagubu, huyu mtu anaongea sana, mpaka siku nilipokuja kujua maana ya yeye kufanya hivyo ni nini. Ukijua tu maana ya mume wako kuongea na wewe, maana ya mume wako kukaa chini akakurekebisha, maana ya mume wako kukufundisha, maana ya mume wako kukurekebisha ni nini, utakuja kunielewa kwamba huyo mwanaume anakuwazia mema sana kwenye maisha yake. Sio kwamba anakuchukia, sio kwamba hakupendi, sio kwamba anakutafutia sababu. Anakwambia ukweli. Anakwambia ukweli kwa sababu anataka ujirekebishe. Sasa wewe kaa chini hapo, useme huyu mwanaume ananitafutia sababu. Siku huyo mwanaume atakapokuacha na ukapata mwanaume anayekutafutia sababu, ndio utaelewa maana ya kukutafutia sababu ni ipi. Kwa sababu sasa hivi unachanganya maana. Kuna wanawake wenzako kama wewe, utawakuta wanakaa na waume zao. Mambo yanapoanza kuwa makubwa anamwambia, hivi kama mume wangu hiki ulikuwa ukipendi, kwa nini hukuniambia? Kuna wanaume wanaotafuta sababu huwa hawasemi. Hawasemi, wanasubiri mpaka lile jambo lilete matokeo ndo anakwambia kwamba mimi niliona kuna shida 1 2 3 1 2 3, mimi na wewe tuishie hapa. Ndio mtu anamwambia, mbona ulikuwa uniambii? Kuna wenzako wameshalalamika na hivyo vitu kwa waume zao. Mimi hakuwa ananiambia kama la hapendi. Nimeshawahi kupokea wanawake wengi sana kwamba mume wangu alifika hapa na hapa na hapa na hapa. Ukiongea naye mwanaume anasema mimi nilikuwa sipendi 1 2 3 kwa mke wangu. Mke anasema mbona sasa kama alikuwa hapendi, mbona alikuwa aniambii? Anashangaa kwa nini mwanaume alikuwa anashindwa kumwambia. Sijui kama unanielewa. Kuna wenzako wanatamani kukaa chini wakaelimishwa kama wewe, wakaelekezwa kama wewe, wakaambiwa ukweli kama wewe. Wanatamani wanaume zao wangewaambia ni nini hawataki, lakini waliona tu waume zao wamebadilika, wakaja kuwaorodheshea makosa yao na kuwaacha hapo hapo. Lakini wewe mume wako toka mmeoana mna miaka 3, mna miaka 5, mna miaka 8, mna miaka 10. Baba watu hajawahi kuchoka kuongea na wewe. Anaongea tena, anaongea tena, anaongea tena. Kila unapokosea anakaa chini anakuambia, mke wangu hiki jirekebishe, mke wangu hiki hakiko sawa. Je, ni kweli mnaposema hawa wanaume wanawa control huwa mnakaa chini mkawaza kwa makini? Mnaposema hawa wanaume wanawatafutia sababu huwa mnawaza kwa makini kweli? Hakuna mwanaume anayekutafutia wewe sababu akakutengeneza wewe kuwa mkamilifu zaidi. Mimi nafikiri mwanaume kama anataka kukuacha atakuwa anakuangalia tu unapokosea, ili mwisho wa siku aje akuorodheshee matatizo yako, aseme bwana, kwenye hiki na hiki mimi naona umenikosea, nimeona nimevumilia kwa muda, nimeona nimeshindwa, kila mtu ashike time zake hapa, siwezi kuishi na wewe, kila mtu aendelee na maisha yake. Mimi nafikiri mtu asiyekupenda ndio yuko namna hiyo. Hawa wanaume na wenyewe mnawatwisha mizigo mizito mno. Mtu ananifuata, mwanaume wangu mimi huwa anasema hiki, anasema hiki. Yaani mimi nikiangalia naona kabisa huyu dada anapendwa sana na mume wake, lakini yeye analalamika kwa nini mume wake amseme. Kweli unatamani mume wako akuangalia hata ukikosea? Mume wako akunyamazia hata unapofanya vibaya? Mume wako asikulaumu hata anapoona unachokifanya kinamuumiza? Mume wako asikurekebisha anapoona unapotea? Mume wako asikulimit anapokuona huku unakoenda huku tutapoteana hapa? Mimi nawaambia tu ukweli. Ukweli kabisa ulionyoka. Hata kama sisi ni wanawake, vitu vingine havihitaji sisi kuona vinatutokea kwa sababu sisi ni wanawake. Vitu vingine tunahitaji kujua hivi vitu vinatokea kwa sababu tuko na changamoto. Hivi vitu vinatokea kwa sababu tunapendwa. Hivi vitu vinatokea kwa sababu tunahitajika. Sio kila mwanaume huwa anapoteza muda kuongea na mke wake. Huyo mwanaume anayekuelimisha sana, anayekufundisha sana, anayekufanyia kila kitu anakupenda. Wenzako wanarudishwa nyumbani, nenda ukafundishwe kwenu. Mwanamke, hivi unaelewa? Mwanamke, hivi unaelewa feeling ya kurudishwa kwenu ukafundishwe jinsi ilivyo? Hivi unaelewa hicho kitu kinavyokufanya ujisikie vibaya?
Mwanaume anakwambia mimi nakurudisha kwenu kwa miezi 3, kwa miezi 6, wakakufundishe, hujafundwa. Unajua ni maumivu gani utajisikia wewe ukiambiwa hivyo? Au unajua ni maumivu gani wanapitia wanawake wanaoambiwa hivyo na waume zao, wanafungashiwa mabegi, rudi kwenu ukafundishwe, unaelewa? Lakini wewe kwako anakuona kabisa una changamoto. Angelikuwa na uwezo wa kukufungasha mabegi, nenda kwenu ukafundishwe, lakini yeye amejitolea tu kuwa mtu wa kukurekebisha, kukwambia mke wangu hapa na hapa hapana, hapa na hapa unaenda vibaya, hapa na hapa rekebika. Alikuwa na uwezo wa kukufungashia na wewe mabegi uende kwenu ukafundishwe, kwa sababu wanaume wana haki ya kufanya hivyo. Lakini wa kwako hajaamua kufanya hivyo kwa sababu cha kwanza anaona anamdhalilisha mke wake, cha pili anaona kama vile utajisikia vibaya, cha tatu yeye mwenyewe amejitolea. Hajaona kama wewe kuwa na madhaifu fulani ni kitu cha kukukatia wewe tamaa. Ameona ni kitu ambacho anatakiwa yeye mwenyewe kukipambania kikae sawa. Tena unasema na kucontrol. Tena unasema na kutafutia sababu. Tena unasema umuelewi. Basi mimi nafikiri siku mume wako atakapokurudisha kwenu aseme jamani, kaeni na mtoto wenu mfundishe, ndo utaelewa nini kinaendelea. Ndo utaelewa feeling, yani jinsi utakavyojisikia vibaya, utasema mbona alikuwa aniambii? Utakuwa umechelewa. Sasa hivi mwanaume wako anapokaa chini kukuelimisha, kukurekebisha, kukufundisha, kukuambia mke wangu acha hiki, fanya hiki, mke wangu sipendi hiki, napenda hiki. Kaa chini umsikilize na umuelewe. Kaa chini uelewe kwamba huko sio kukutafutia wewe sababu. Kukutafutia sababu ni mtu kukurundikia makosa ili mwisho wa siku aseme bwana nimekaa chini nikatafakari kutokana na tabia zako 1 2 3 nimeamua mimi na wewe tuishie hapa. Sijui kama unanielewa. Hiyo ndio namna ambayo inaonyesha huyo mtu alikuwa anakutafutia sababu. Ndio maana alikaa kimya. Mtu anayekutafutia sababu hawezi kukuambia anapoona unakosea, atakuwa anakuangalia tu mpaka uende ukadondoke huko. Hapo ndo anapochukua nafasi ya kuja kuongea, bwana nimekaa chini nikatafakari, nikaona hili na hili, bwana tuachane. Lakini mwanaume anayekupenda ataongea, atakufundisha. Kitu chochote ambacho hata wengine wanaogopa kukwambia, yeye atakwambia. Hapa kuna changamoto, badilika kwenye hiki, jirekebishe kwenye hiki. Mimi sijui watu tunatumia akili gani kufikiria, lakini binafsi naonaga kama vile wengi tuko wrong. Huwezi kusema mtu anakaa chini anapoteza muda wake kukurekebisha wewe alafu akawa anakutafutia sababu, wakati anakuoanishia makosa yako pale kwamba mke wangu 1 2 3 mbona kuna shida? 1 2 3 hebu badilika. 1 2 3 hebu acha. Eti anakutafutia wewe sababu. Ondoka basi kama anakutafutia sababu. Kwa nini unalalamika ukiwa hapo hapo? Umeshajua huyu mtu anakutafutia sababu, then ondoka. Lakini mnajua wazi, sio kwamba hao wanaume wanawatafutia sababu. Mnaelewa nini kinazungumziwa. Wewe unajua vizuri kabisa kwa nini mume wako analalamika na hili jambo. Unaelewa. Unaelewa vizuri kabisa. Lakini unafanya makusudi tu kusema huyu mwanaume ananitafutia sababu. Unafanya kusudi kabisa. Ndio maana hamuondoki kwenye hizo ndoa. Mbona hatuwaoni mkiondoka kama mnatafutiwa sababu? Unalalamika tu, mimi huyu mwanaume simuelewi, anagubu, sijui ni. Nenda ukatafute huyu ambaye hana gubu. Mbona ni rahisi tu, ni simple. Kwa nini uko hapo halafu unang'ang'ania kuishi kama unavyotaka wewe? Mwanaume ndo aliyekuoa. Mwanaume ndo anayekupenda. Mwanaume ndo anayejua yeye anapenda nini, hapendi nini. Kama unaona we huwezi kuwa kama yeye anavyotaka, afadhali tu ukaondoka. Mnawapa hawa wanaume mizigo mizito mno. Mtu anapambana kukurekebisha, kukubadilisha kwa faida yako mwenyewe, na bado unakaa chini unasema nakutafutia sababu, na bado unakaa chini unalaumu. Mimi nafikiri wanawake wengi sana hatujui ile hisia ya kuambiwa nenda kwenu ukafundishwe, ukafundwe. Hujafundwa wewe. Hakuna dharau kubwa na aibu kubwa kwako mwanamke kama hiyo. Mwanaume akurudishe kwenu, kafundwe, hujafundwa. Ni kitu kibaya sana kuwahi kukutokea wewe. Na ndio maana wanaume wenye hekima wanaonaga sawa, sasa ameshakuwa na tatizo, siwezi kumrudisha. Acha nikae na mke wangu niongee naye. Mna mtoto mmoja, mna watoto wawili. Sasa hivi ndio mume wako akae kurudishe nyumbani kwamba nenda kafundwe. Unajisikieje? Lakini wanaume wana haki ya kufanya hayo. Anaweza kakurudisha kwenu, nenda kafundwe. Lakini wakwako ameamua yeye mwenyewe, mtafundishana, mtabebana hivyo hivyo. Ndio una changamoto, lakini anajua kabisa zingine zina haja ya kubadilika. Sio kwamba kila changamoto itashindikana. Ndio maana anakuelimisha, hapana mke wangu hapa na ipi, hapa na hapa, hebu angalia, angalia hapa kuna changamoto, hapa kuna shida. Alikuwa na uwezo wa kuamua kukukwepa, akakwambia bwana rudi kwenu ukafundishwe. Mwanaume akikutafutia sababu, narudia tena, hakwambii. Niamini mimi, hakwambii kitu. Mimi ni mwanamke mwenzio na nimeshawahi kupata wanawake wengi sana wa namna hii.
Mtu anasema kama mume wangu alikuwa hapendi hiki na hiki, mbona hakuniambia? Kuna wenzenu wanalalamika kwamba mimi alikuwa haniambii. Unamuuliza hivi hiki na hiki na hiki mume wako alishawahi kukuambia kwamba alikuwa hapendi? Anakuambia mimi alikuwa haniambii. Basi ina maana alikuwa ananitafutia sababu. Lakini wewe unapata nafasi, mume wako anakaa chini, anakuwa mwalimu kwako. Kazi ya mwanaume sio kuwa mwalimu. Sio kuwa mwalimu. Wanaume mara nyingi wanatakiwa kuoa wanawake ambao wameshafundishwa walikotoka, wanajua ni nini wanafanya. Lakini wengi wetu tunakuwaga na madhaifu, sisi sio malaika, sio wakamilifu. Na wakati mwingine kuna vitu vingine hata kama sisi sio wakamilifu, vingine vinazidi. Lakini bado unakuta mwanaume anavumilia. Anakwambia mke wangu hiki na hiki, angalia, jirekebishe, fanya hivi, usifanye hivi. Alikuwa na uwezo hata leo hii akaamka tu akwambia, mke wangu, beba mabegi, kakuandikia barua pale, nenda nayo kwa wazazi wako, wakae nawe kwa muda fulani, sikuelewi tabia zako. Huo uwezo alikuwa nao. Alikuwa nao vizuri kabisa. Kwa hiyo kurekebishwa, kufundishwa, kuelimishwa, kuambiwa ukweli, usichukulie kama ni tabia ya mtu kuto kukuhitaji, yani anakutafutia wewe sababu kwa sababu hakuhitaji. Chukulia kwamba hiyo ni mtu anakuhitaji sana. Huyo ni mtu ambaye anakuhitaji sana, ana future na wewe, anataka uendelee kuwepo kwenye maisha yake. Ndio maana anakurekebisha. Siku atakapokuwa hakuhitaji, atanyamaza kimya. Atakusanya makosa yako, siku moja atakufungashia kwamba aha, sasa nimeishi na wewe, nimejitafakari kwa muda fulani, nimeona mimi na wewe hatuwezi kwenda mbali, naomba tuishie hapa. Huyo ndio mtu ambaye hakupendi. Lakini huyo anayekurekebisha, rekebika ndugu yangu, hakuna kingine. Huyo mwanaume hana shida yoyote na wewe. Huyo mwanaume hakuchukii wewe. Huyo mwanaume sio kwamba kuna kitu kibaya anataka kukufanyia wewe au ni vile anataka kukucontrol. Hapana, anataka tu ubadilike tu. Ubadilike tu. Kabla hujaanza kulaumu na kufika huko, jitahidi kwanza kujirekebisha. Kwa hiyo mimi nakwambia tena, mwanaume anayekurekebisha sio mwanaume anayejaribu kukucontrol wewe. Ni mwanaume anayejitahidi kulinda uwepo wako kwenye maisha yake. Angeamua kukupoteza mwanaume, yaani mwanaume akitaka kukuacha wewe, hana haja ya kwanza kukutafutia sababu. Eti aanze kuzunguka kote huku kusema kwamba hapa unakosea hapa nini. Asingefanya vyote hivyo. Mwanaume ndio ana mamlaka ya kukuoa na yeye ndio ana mamlaka ya kukuacha. Anaweza akaamua kukuacha muda wowote atakapojisikia. Kwa hiyo mwanaume wa watu akae hapo, apoteze nguvu zake, aongee na wewe, asilale, achelewe kazini eti kwa sababu anakutafutia wewe sababu. Hapana. Badilikeni. Badilikeni na muelewe kwamba hakuna mwanaume mzuri kama mwanaume mwenye malengo makubwa na wewe, kama mwanaume mwenye future na wewe, kama mwanaume mwenye maono na wewe. Hakuna mwanaume atakayekuwa anaongea na wewe sana kama huyu. Elewa tu. Mwanaume mwenye maono na wewe, mwanaume ambaye ana future na wewe, anajua nataka ndani ya miaka kadhaa tuwe na mke wangu. Hakuna mwanaume atakayekuwa anaongea kama huyo. Hakuna mwanaume atakayekuwa anakurekebisha kama huyo. Hakuna mwanaume atakayekuwa anakuelimisha kama huyo. Hakuna mwanaume atakayekuwa anakufundisha kama huyo, kwa sababu anakuhitaji. Asipokuhitaji utajua tu. Ataacha kukuambia chochote, atakunyamazia kimya, na mwisho wa siku atakwambia nimekaa chini, nimeona una tabia 1 2 3, naomba tuachane, au rudi kwenu ukafundwe, au anakwambia rudi kwenu ukafundwe, na anakuachia hiyo hiyo. Hawezi kukurudisha kwenye maisha yake. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo kabla huyo mwanaume hajachoka, haja give up, hajakata tamaa, jirekebishe. Usisubiri mpaka siku akate tamaa, kwa sababu hapo wewe ndio utakuwa umeelewa maana ya mume wako kukaa chini akaongea na wewe, na yeye atakuwa hana tena cha kufanya na wewe. Mimi nakwambia shauri yako.